Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mtazamaji wa Mohab TV, hapa tuko kwenye nyumba ambayo imepoteza familia nzima na wamebaki wachache tu, walio wengi mama, baba na wajukuu wameshaondoka. Na huyu aliyeko mbele yetu ni binti wa nyumba hii ambaye kaka yake pamoja na mke hawapo, wametangulia mbele za haki.
Naitwa Yasinta Francis Sule. Mimi ni mdogo wake na marehemu kakaangu ambaye anaitwa Basili Francis Sule na mke wake anaitwa Christina Benedicto na wajukuu zao wanne wamekosa maisha kupitia tatizo lililojitokeza katika eneo letu la Gendabi. Tulikumbana na mafuriko mabaya ya ndugu jamaa na marafiki wengi, wengi wamekosa mahali pa kukaa, lakini wengi pia tumewazika. Ninapoongea na wewe sana wakati huu, katika idadi yote ya wanaoshukiwa kuwa chini ya ardhi, mtu wa mwisho hivi sasa hivi amepitishwa hapa kutoka huku juu. Maana yake sasa tunathibitisha kwa sehemu kubwa kwamba kwenye eneo letu hili la Gendabi, kwa wale ambao kwenye sensa yetu tunawashukia wamekufa, watakuwa wameisha kabisa kabisa. Katika familia ya kaka yangu Basili na wifi yangu Christina walikuwa na wajukuu wanne, lakini walikuwa na mtoto wao mmoja ambaye ni mlemavu. Huyo mtoto amenusurika kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mahali mtoto yule anakaa, basi yale mafuriko ya kufika, mtoto akakimbilia katika kanisa Katoliki, na mtoto sasa hivi yuko kwenye kambi ya wahanga shule ya msingi Gendabi. Tunamshukuru Mungu. Siku ya kwanza ya tukio la tarehe 3 usiku wa saa 11 asubuhi kama na nusu hivi, majira hayo kwenye saa 2 asubuhi alipatikana wifi yangu akiwa na mjukuu wake wa jinsia ya kike mgongoni. Wale walipata kuokolewa na wananchi wenye mapenzi mema baada ya tukio kutokea. Lakini tulikaa siku ya Jumatatu, Jumanne familia haikumpata mtu yoyote. Siku ya Jumatano akapatikana mtoto mmoja ambaye bahati nzuri ni mtoto wa kiume, lakini mama yake ni binti wa familia yetu. Wanafamilia kule alikoolewa wakamwomba mtoto wao wakamzike. Tuliweza kumzika siku ya Alhamisi. Alhamisi tukampata tena mtoto mwingine, mjukuu mwingine ambaye kaburi yake kimsingi ni hii hapa. Tukamzika jana. Basi tumemaliza kuzika tu, kabla hatujakamilisha maziko tukabahatika kumpata kaka yetu baba wa familia Basili Francis Yakobo akiwa na mjukuu wake tena mtoto wa kiume akiwa amempakata. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa tumewazika kwenye familia. Kaburi hili ni la kaka yetu Basili Francis Yakobo au Sule, lakini kaburi hili ni la mke mkubwa, alitangulia mbele yake muda mrefu akaweza kuwa mke wake mdogo. Kaburi hili ni la mke wake Christina. Kaburi ile ni ya mjukuu wao, mtoto aliobebwa na mama mgongoni. Basi yule anaitwa Brightness, huyu hapa anaitwa Michael, yule pale anaitwa Elisha, na mtoto anayeitwa, jina limenitoka,
Nani?
anaitwa Alphonse, ndio tumemzika kwenye eneo hilo la familia hapa tu jirani ambako mama yake aliwahi kuolewa. Asanteni sana, tunamshukuru Mungu. Tuendelee kuombea roho za marehemu waweze kupata pumziko kwa Mungu. Amina.
Sawa, unaizungumziaje serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Bila yeye tusingeweza kupata ndugu zetu. Bila yeye hapa tungepata tabu kubwa. Kwanza wahanga wameendelea kuhudumiwa kiserikali, lakini vile vile namna ya uokoaji wa watu wetu ambao leo tumewahifadhi kwenye familia watu wote sita, kama sio serikali tusingeweza kumpata hata mtu mmoja. Ndugu zangu hawa, pamoja na jitihada kubwa iliyotumika na jeshi la wananchi, jeshi la uokoaji na wananchi kwa ujumla, walikuja kupatikana kwa kutumia mashine.
Kwa hivyo ni wazi kwamba bila mashine na bila serikali tusingeweza kupata chochote. Tunamtakia kila la heri Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea kwa Mungu aishi miaka mingi kwa namna ambavyo ametujali sana Watanzania, haswa hususan tuliopata matatizo.
Jina lako nimesahau.
Naitwa Yasinta Francis Sule, mdogo wake niliachiwa ziwa na kakaangu ambaye familia yake imeteketea,
Asante sana Yasinta Sule. Hapa tulipo ni kwa familia ambayo tayari kwa maelezo haya wamepoteza karibu asilimia kubwa ya familia na waliobaki ni kama walivyotajwa, binti moja yatima ambaye amehifadhiwa huko na mlemavu ambaye tayari na yeye amehifadhiwa huko kwa ndugu na jamaa.
mlemavu.
Sasa hapa kama inavyoonekana, mtazamaji wa MOHAB TV, haya makaburi yanayoonekana ni familia tayari ambayo wameshahifadhiwa na wameshatutangulia mbele za haki. Wale walioathirika na wako kwenye kambi katika eneo hili la kanisa la Kiluteri ambalo liko katika kijiji cha Gendabi. Unavyoona watu wanaozunguka humu ni watu ambao wamesalia katika eneo hili na wapo wamehifadhiwa na serikali katika eneo hili na wanafikishiwa huduma zao za jamii, chakula, madawa na vitu vingine vingi tu, mavazi, magodoro, kila kitu. Wanapata huduma kupitia serikali na wako hapa kwa kujihifadhi kwa muda mpaka hapo serikali itakapopata mahali pa kuwapeleka tayari kwa makazi yao mengine mapya. Sasa za Mama Samia Suluhu Hassan, hizi ndio jitihada zake na serikali yake kwamba lazima kuwe kumehakikishwa kwamba miili yote imepatikana, na unavyoona greda hiyo inapambana kutafuta mwili mmoja ambao haukupatikana bado katika eneo hili, na baada ya muda mfupi tutakwenda kwenye eneo la maziko ya mazishi yatakayofanyika leo kwa wale wengine ambao walipatikana baada ya mazishi ya awali kufanyika katika eneo hilo. Na kweli tumpongeze kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na uchungu alionao dhidi ya Tanzania. Na hivi inavyoonekana ni jitihada binafsi kabisa kabisa. Ameamua kuleta greda hii, iko juu kabisa mlimani, ni mbali kabisa kutoka kijijini kuja mlimani kabisa huku juu. Kwa hiyo utaamini kwamba ni jinsi gani chombo hiki kimefika huku bila sauti ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, chombo hiki kisingeweza kuja huku. Maana kwanza utaona kabisa hata ukisema upeleke kwa fedha ulipie ni ngumu sana, ngumu sana, lakini kwa kuthamini wa Tanzania chombo hichi kimekuja mpaka huku kutafuta mwili mmoja tu ambao bado haukupatikana. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani rais wetu mpendwa anawajali wa Tanzania kwa kiwango cha juu kabisa. Ni rais wa ajabu, ni rais wa ajabu kweli. Nyumba unavyoiona hapa, hii nyumba imezungukwa na tope na majabali makubwa ya mawe na magogo yaliyotoka kule juu mlimani. Hii ni maajabu. Nyumba hii imenusurika, upande huu imepita tope kubwa na upande huu wa kaskazini kama unavyoona tope limeelea na kuishia hapa. Ni kitu cha ajabu kabisa. Ni maajabu ambayo hatutaweza kuyazungumza kwa mapana zaidi, lakini ni kweli na ni ajabu kwamba nyumba hii iko katikati, imenusurika pamoja na familia yake. Hii nyumba unavyoiona imenusurika, hakuna madhara yote yaliyotokea, si mifugo, si binadamu, hakuna dhara lililotokea hapa. Kwa hiyo si hapo sasa ujidhihirisha kwamba Mungu kuna watu anatamani kabisa kuwatoa na wengine anawasalia, lazima wabaki. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Nyumba hii imebaki salama kabisa, imezungukwa na tope, na hii nyumba iko mlimani, mlimani kabisa kwenye chanzo la eneo la tukio lilikoanza.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.